Habari mtazamaji wa SDK Media, karibu. Hii ni Funguka ya SDK. Leo tumetembelea maeneo ya Mbagala na sehemu ni Moringe. Sehemu ya Moringe katika zoezi zima la uandikishaji wa daftari la wapiga kura. Ndivyo ambavyo kama unavyoona mtazamaji wa SDK Media, watu wamesogea ama wameitika katika mwitiko wa kujiandikisha katika daftari la kupiga kura. Nini ambacho tunahitaji kukifahamu? Zoezi halisi linavyofanyika, uitikiaji wa wananchi katika eneo hili na changamoto zilizowakuta wananchi ama waandikishaji katika zoezi hili la daftari la wapiga kura. Tuko kwenye ofisi za serikali za mitaa na moja kwa moja mimi nazama ndani kuweza kuzungumza na wale ambao wanaongoza zoezi hili, lakini baada ya muda nitazungumza pia na wananchi ambao wamekuja kwa ajili ya kujiandikisha katika daftari la kupiga kura. Karibu, endelea kwa nami. Habari za wakati huu?
Salama, sijui na wewe unaendeleaje?
Nakopoa, niambie unaendeleaje na zoezi likoje?
Zoezi liko vizuri tu, nashukuru watu wamejitokeza kwa wingi, nashukuru pia ni waelewa.
Hebu jina lako kiukamilifu kupitia SDK Media.
Okay, kwa jina kamili naitwa Abdul Eid Mshili.
Zoezi limeanza lini hasa?
Zoezi limeanza siku ya leo tarehe 17 mwezi wa 3 2024.
Na mwisho wa zoezi hili litakuwa ni lini?
Tarehe 23 mwezi wa 3 2024.
Unazungumziaje mwitiko wa wananchi katika eneo hili kuja kujiandikisha kwenye hili daftari?
Mwitiko ni mkubwa mno, mpaka sasa tushatengenezea watu wengi sana hivi vitambulisho. Nafikiri ni
Na zoezi hili ni kwa wale ambao wana vitambulisho au hawana? Vipi kwa wale ambao wanavyo na hawa ambao hawana?
Okay, zoezi hili ni kwa wote ambao wana vitambulisho na pia ambao hawana vitambulisho ama vitambulisho vyao vimeharibika ama vimepotea.
Vitambulisho vile ambavyo wanavyo wanavifanyaje wakifika hapa?
Okay, kama kitambulisho kina changamoto tutakiangalia, then tutampatia kitambulisho kipya kwa kufuata taratibu zote na sheria.
Na kama kitambulisho chake bado kinaendelea kutumika inakuwa?
Okay, kama kitambulisho chake bado kinaendelea kutumika, then tutamkabidhi kitambulisho chake aendelee kukitumia kitambulisho hiko hiko.
Kwa maana hiyo, kwa wale ambao wana vitambulisho ambavyo havija expire wala kuharibika, wao hawaruhusiwi kwenye zoezi hili.
Yes, uko sawa.
Zoezi hili linahusu ambao hawana na wenye changamoto za vitambulisho.
Yes, hivyo hivyo.
Mlitumia njia gani kuwafikishia taarifa wananchi wa eneo hili kuweza kuitika katika mwitiko huu ama kufahamu hali halisi wanaotakiwa kuifanya katika uandikishaji huu?
Okay, kwanza kabisa wananchi wa sehemu hii naweza kuwapongeza pia, ni watu wafuatiliaji, kwa sababu hatukutumia matangazo mengi sana kuwaita kwenye hii area ambao kuja kujisajili na vitambulisho vya kupiga kura. Lakini tulifanya matangazo kadha wa kadha, kisha yakawafikia, then wengine wakafahamu, na sasa hivi tuko nao hapa.
Kuna baadhi ya watu tulivyokuwa tunakuja tumejaribu kupiga story na watu wawili watatu, wao hawana taarifa kabisa ya uandikishwaji wa daftari la kudumu la kupiga kura. Wewe unaliongeleaje hilo? Unadhani taarifa yako ilitosheleza?
Taarifa inaweza ikawa ilitosheleza, lakini inaweza ikaboreshwa zaidi kufikia pia watu ambao wanaweza wakawa labda walikuwa nje labda sehemu hii ama walikuwa wako mbali kidogo kipindi taarifa zinatolewa.
Nini kifanyike kuongeza mwitiko wa wananchi katika eneo hili?
Okay, tutakuwa inabidi matangazo yatoke kwenye kila sehemu ambayo inaweza kufikia kila raia, maana kuna raia wengine wanatumia simu ndogo ambazo wanachoweza waka access ni redio tu peke yake basi. So matangazo yaongezwe mpaka kwenye maredio.
Kuna changamoto gani ambayo umekutana nayo kuanzia asubuhi mpaka wakati uko kwenye uandikishaji?
Kuna baadhi ya watu labda hawajui tarehe zao na miezi yao ya kuzaliwa, bali wanajua tu miaka peke yake.
Na nini hasa unatakiwa kuja nacho kuja kujiandikisha kwenye daftari la kudumu?
Inatakiwa cha kwanza uwe Mtanzania ambaye umefikisha miaka 18. Pia inatakiwa ujue taarifa zako zote binafsi.
Asante sana, nikushukuru na kutakia uendeleshaji mwema wa hili zoezi ambalo unaendelea nalo. Nikushukuru sana. Hii ni SDK Media, karibu next time.
Okay, asante sana.
Na mtazamaji wa SDK, bado tuko katika sehemu hii ya uandikishaji, zoezi la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Nasogea kwa dada ambaye yeye ni kiongozi pia hapa, na kikubwa ambacho anakifanya yeye ni kutengeneza sasa zile kadi za kupiga kura. Baada ya kutoa maelekezo yako hapa ambapo tumetoka, utasogea kwa dada huyu ambaye yeye sasa atakufanyia swala zima la kukupiga picha na kukupatia kitambulisho. Bado watu wako kwenye foleni nje na zoezi linaendelea la kuandikisha, na wengine huko wanaendelea kujisogeza sogeza, maana muda bado unaendelea kuwepo hapa. Dameri, kwema? Mzima kabisa.
Namshukuru Allah.
Jina lako kwa ukamilifu tafadhali.
Naitwa Mary Martin Ndusu.
Tuambie zoezi linaendeleaje ama umelionaje zoezi halisi?
Zoezi linaendelea vizuri. Kuna changamoto chache ambazo zinatokea kama vile kugoma kwa vifaa kufanya kazi na watu kukaa kwa muda mrefu sana kwa sababu ya mtandao.
Na unapokutana na changamoto kama hiyo unafanyaje sasa? Tayari watu wameshafika na kifaa kimegoma ama mtandao unasumbua, nini ambacho wewe unakifanya?
Uzuri ni kwamba tume imetupatia ma IT na namba zao. Kwa maana hiyo kitu chochote kitakachogoma tunampigia simu IT, anakuja mara moja au anatupa maelekezo nini cha kufanya.
Unapopiga simu kwa IT kufika inakuwa ni anakuja mara moja haraka au bado ndo anasababisha foleni kuwa ndefu kwa wananchi?
Hapana, IT wetu wako faster sana, yaani ndani ya dakika kadhaa tu anakuwa tayari ameshafika.
Nini kiboreshwe ili zoezi huko tunapoendelea liendelee vizuri na tulimalize salama?
Kikubwa zaidi, watu wawe na uelewa na wawe na subira, na wanapoona kitu kinachelewa wajue kabisa kwamba kuna changamoto pia katika baadhi ya vifaa ambavyo tunavitumia hapa ofisini.
Asante sana, nikutakie majukumu mema.
Asante sana.
Nashukuru sana. Na mtazamaji wa SDK Media, kama ambavyo umesikia wanaoongoza zoezi hili vile ambavyo wamezungumza, lakini hapa niko na wale wananchi ambao wamejitokeza kwa wingi tu kuja kuandikisha katika daftari la wapiga kura.
Sawa.
Najaribu kupiga naye story mbili tatu, naye atuambie zoezi lilivyo, taarifa alizozipata na mambo kadha wa kadha. Karibu, mambo vipi?
Yes, niambie.
Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Hawid.
Naona uko kwenye zoezi la kujiandikisha. Wewe taarifa ulipata wapi Mohamed?
Nilisikia katika gari la matangazo walikuwa wanatangaza, nikaona leo nijumuike kupata haki yangu ya msingi.
Wewe umekuja tangu saa ngapi?
By the way kitu kama saa 2 hivi, alafu baadaye nilitoka mara moja, nikaamua kuja tena.
Saa 2 mpaka saa 8, saa 9 kasoro. Ina maana zoezi lilikuwa na kulikuwa kuna foleni kubwa ama changamoto iliyokukuta ukaondoka ni nini?
Hapana, nilitoka mara moja, nilienda kuripoti kazini, nikaamua nirudi tena, ili mradi kuja kupata haki yangu ya msingi.
Taratibu mlizowekewa kwa wananchi kwenye hili zoezi la kuandikishaji, wewe unauonaje?
Ni taratibu mzuri kwa sababu cha kwanza wametoa matangazo kupitia katika magari, alafu vile vile wamepostia katika mitandao ya kijamii.
Vipi kwa wale ambao hawana simu kubwa?
Ni changamoto, lakini mimi natumaini wamepata matangazo kwa sababu wamesikia katika magari ambayo walikuwa wanatangaza. Kwa hiyo ni kitu ambacho wamepata kwa haraka.
Tangu umefika kuna changamoto gani ambayo wewe umekutana nayo?
Changamoto za kawaida za hapa na pale, kwa sababu lazima chochote kilichokosa kuwa na changamoto.
Ni zipi hizo?
Kama kwa sababu labda tuseme kama mashine ni moja, ingekuwa mazingira kuna mashine mbili huku na huku, vyumba viwili, hii movement ya watu ingeshapungua size.
Wito wako hasa kwa serikali nini kifanyike?
Kama kuna uwezekano waongeze mashine moja, sababu vyumba viko viwili, wakiongeza mashine moja natumaini movement kama hiyo inakuwa hakuna, especially kama mfungo wa Ramadhani na Kwaresma. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho simple.
Asante sana, endelea kukaa kwenye foleni au ushamaliza?
Ndio naingia kwenye foleni yangu.
Hongera sana.
Asante.
Na mtazamaji wa SDK Media, bado tukiwa kwenye zoezi la uandikishaji wa daftari la wapiga kura. Sasa hizi tuko katika bado eneo hili la Moringe, lakini sehemu ya Kindau, na kikubwa tumekuja pia kuangalia katika kituo hichi zoezi linaendeleaje, aidha wamelipokeaje zoezi hili, lakini pia mwitiko wake hasa ukoje, changamoto wanazokutana nazo wananchi na waandikishaji pia ni nini hasa. Moja kwa moja naingia ndani kwa ajili ya kuzungumza na wale ambao wanaandikisha katika zoezi hili la daftari la wapiga kura.
Mimi mmoja.
Wewe utakaoonekana umenipa mgongo.
Yule ndo kaka.
Huyu huko eh? Eti tuongee na wewe. Mbona kama wewe ndio unakimbia kimbia mampungi? Na mtazamaji, tukiwa katika eneo hili la Moringe ama Kindau, tunataka kufahamu pia zoezi la uandikishaji wa daftari la wapiga kura, jinsi wananchi ambavyo wameitika, lakini pia changamoto ama adha ambazo wanakutana nazo hawa waandikishaji na wananchi kwa ujumla. Habari za saizi?
Nzuri.
Pole za majukumu.
Shukrani.
Jina lako ni nani hasa kiuhalisia?
Mimi naitwa Dominic Gideon.
Dominic, unaliongeleaje zoezi zima la uandikishaji?
Zoezi ni zuri, of course. Ni zoezi la kizalendo kabisa kuwahimiza wananchi wajiandikishe kuweza kupiga kura, kuchagua viongozi ambao watawahitaji. Ni zoezi la kizalendo.
Na mwitiko katika eneo hili ambalo wewe umepangiwa ukoje kwa wananchi?
Mwitiko ni mzuri kama unavyoweza kuona, foleni ndefu na wote wanasubiri huduma hii ambayo sisi ndo tuko tunaitoa.
Moja kati ya changamoto ambazo tumekutana nazo kwenye baadhi ya vituo ni foleni kwenda taratibu taratibu sana. Hapa zoezi liko vipi?
Of course haya mambo yanaenda kibiometric na kimtandao. Kwa sometimes huwa mtandao una sheki, ndio kinachosababisha foleni, ila mengine ni changamoto tu za kawaida.
Inapotokea tatizo kwenye moja kati ya vifaa ambavyo mnatumia, nini mnafanya?
Kuna uongozi.
Kwa tatizo ambalo liko ndani ya uwezo wako unalisolve, lililo nje unauita uongozi unakusaidia.
Tangu umeanza zoezi hili asubuhi ya leo, changamoto gani ambayo wewe umekutana nayo?
Ni network tu. Kuna baadhi ya watu ambao hawajui vitambulisho vyao vilivyopita vilikuwa vimeseviwa majina gani. Kwa anakuja anakutajia majina ambayo hayakuseviwa kule, kwa unakuta unamsearch umkuti. Kwa kuna kuwa na marudio rudio, yani anatoka kule anakuja huku anarudi kule hivyo, kwa foleni ndio inakuwa ndefu.
Kwa mwitiko wa wananchi, kuna haja ya kuongeza tena siku za kuandikisha ama unadhani kwa mwitiko huu siku zilizotolewa mpaka Jumapili inatosha?
Of course kuongezwa au kuto kuongezwa kwa siku utategemea na zoezi litaenda kwa uharaka upi. Linaweza likaenda haraka wiki ikatosha, au linaweza lisiende au watu wakawa wengi siku zikaongezwa.
Na kwa changamoto hizi za internet mnazokutana nao, unafikiri zoezi linaweza kwenda haraka?
Yes, sio changamoto sana, ni sometimes tu kwa kiasi chake, sio sana.
Na kwa wingi wa wananchi, kuna haja ya kumuongeza yeyote yule kuweza kusaidia kuandikisha katika zoezi hili ili twende haraka haraka?
Hiyo itasaidia kulifikia lengo kwa wakati ambao umewekwa.
Asante sana. Wito wako kwa serikali ni nini katika zoezi hili?
Wito kwa serikali ni waendelee kuhimiza watu waje kujiandikisha, kwa sababu kupiga kura ni moja ya kitendo cha kizalendo. Kwa ni haki ya kila mwananchi kupiga kura.
Asante sana, nikushukuru. Na mtazamaji SDK Media, kama ambavyo umesikia baadhi ya changamoto na yale ambayo yanahusu katika zoezi hili la uandikishaji wa daftari la kupiga kura, lakini bado tunao wananchi ambao wako hapa, wamekuja ama wamejitokeza, wameitika wito wa kusogea kwa ajili ya kupata ile haki yao ya msingi kabisa katika upigaji wa kura. Moja kati ya vitu ambavyo natamani kujua, adha ama shida ambazo wamekutana nazo, changamoto au chochote kile ambacho mwananchi anatamani kukizungumzia kiweze kusahihishwa kabla ya zoezi hili kuisha. Mambo vipi?
Oh, hali vipi?
Salama. Jina lako nani kwa ukamilifu?
Mimi naitwa Hamza Asmani Hussein Manja.
Hamza, wewe umefika hapa saa ngapi?
Mimi nimefika toka saa 7 hapa.
Mpaka saa hizi hujafanikisha kujiandikisha.
Ni bado kabisa.
Shida ni nini hasa?
Shida utendaji ni mbovu wa serikali wenyewe. Maana unavyoandaa kazi kama hii lazima ujue kwa wananchi ni wengi. Lakini unakuwa unaweka kifaa kimoja, watendaji ni wawili, wanatenda kazi gani muda huo? Umati wazidi watu 100 mzima. Kwa lazima zoezi litakuwa ngumu na litakuwa zito.
Nini kifanyike?
Serikali inabidi waangalie, na sio kama hawajui, bali ni uzembe wa kwao wao tu. Maana tuwezi kusema kwamba watambui wananchi zaidi ya 100 waweke kifaa kimoja. Ni uongo.
Kuna adha nyingine umekutana nayo ukiachana na swala zima la foleni?
Siwezi nikasema kuna adha yoyote kwa sababu ni watendaji ni wawili. Kwa hiyo siwezi kuwalaumu. Hata nikisema niwahakikishe wataharakisha, watafanya vipi wakati mkono ni huo mmoja.
Kuna haja ya kuongeza watendaji kwenye zoezi hili ili liende haraka haraka, hicho ambacho unakifikiria ama kuna kingine?
Kuongeza ni muhimu, sio watendaji kwamba ni vifaa ndio muhimu zaidi.
Na mtazamaji wa SDK Media, kama ambavyo unamsikia mmoja wa wananchi wanaopatikana katika sehemu hii, yeye changamoto yake ni vifaa kutotosheleza, lakini najaribu kuzungumza na wengine na wengine bado wako kwenye foleni wanaendelea kupata huduma ambayo imewaleta. Nazungumza na dada hapa, naye pia tuambie amekuja saa ngapi. Mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema, umekuja saa ngapi? Jina lako ni nani?
Naitwa Lea John.
Umefika hapa saa ngapi?
Nimefika saa 7.
Saa 7 mchana. Kwa hiyo wewe saizi kabisa ni bado kabisa, maana kuna wengine wamefika saa 2.
Bado kabisa.
Zoezi unalionaje la uandikishaji wa daftari la kupiga kura?
Aisee, zoezi ni gumu kwa sababu foleni. Wanatakiwa wachangamshe kidogo.
Nini kifanyike?
Ni kuongeza vifaa tu na watumishi kidogo.
Wito wako kwa serikali?
Hapo pagumu, si nisemeje. Tayari.
Kuongeza vifaa na waandikishaji katika daftari la kudumu la kupiga kura. Na mtazamaji, kama ambavyo umesikia baadhi ya wananchi katika eneo hili, lakini vile ambavyo unaona mwitiko wa watu na saizi na wanasema kama ambavyo wamekujuza tayari watu wamepungua, wengine wameondoka ondoka, lakini zoezi linaendelea mpaka saa 12 jioni na wengi bado wanaendelea kutoka majumbani na kusogea katika eneo hili. Changamoto zinazojiri katika eneo hili ni kama ambavyo tumekutana nazo nyuma kwenye maeneo tofauti tofauti, ni internet kukwama ama kusuasua kwa mtandao, lakini pia kuwepo na watendaji kidogo. Uchache wa watendaji unasababisha foleni kuwa kubwa na wananchi kutopata huduma kwa haraka na kurudi majumbani. Asante sana, endelea kuitazama SDK Media. Mimi ni Zainab Mbaya, tuendelee kwa pamoja, stay tuned.